Mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa ya Nyalusi Tutorial. Leo ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Hivi ushaonaga video kama hii hapa? Video ina visualization fulani hivi, cheki.
Kimoja cha Mwanga huko Tanga nchini Tanzania, alikuwepo mvulana mmoja aliyeitwa Kelvin. Kelvin alikuwa ni mdogo sana, lakini Kelvin alikuwa ni
Ndio, ukiangalia na kuitazama kwa makini utaona kuna aina fulani visualization ya vitu fulani vinacheza cheza humu ndani. Hii visualization ninaweza nikuibie siri kwamba imetengenezwa na smartphone. Yaani hii video yote A to Z imetengenezwa na smartphone na ni story moja nzuri sana. By the way, hii story ili uipate, unaipata kwenye YouTube channel yetu moja inaitwa Ticha Nyalusi. So ukiingia hapa YouTube, kwanza nikuonyeshe kwanza. Ukiingia hapa YouTube then ukaandika hapa Ticha Nyalusi, unaweza ukaipata hizo stories. So ukiangalia, umeona hii video hii hapa, hapa ni video ya Ticha Nyalusi. Kuna hii video hapa ukiplay inasikika hivi, sikia.
Leo katika story tuko na dada mmoja ambaye alikuwa akiishi huko Arusha. Dada huyu tumwite Cleopatra.
Yes, so hii unaweza kuamini hii video imetengenezwa kabisa kabisa na smartphone. So jambo la kwanza inabidi una video recorder. Video recorder mimi natumia HI MP3 recorder hii hapa. Hii inapatikana Play Store. Jambo la pili inabidi uwe na application moja inaitwa Visualization Video Maker hii hapa. Baada ya hapo inabidi uwe na application ya kutengeneza picha kwa kutumia AI ama akili bandia. Of course hizi picha ambazo zimetengeneza mimi hapa nimetengeneza kwa kutumia AI ama akili bandia ama artificial intelligence. Na ukiangalia kwa mfano picha kama hii hapa, hii sio picha halisi, hakuna mtu amepiga hii picha, bali imetengenezwa na AI ama artificial intelligence. So inabidi uwe na website ambayo inaitwa Bing. Hii Bing inakusaidia wewe kutengeneza video kulingana na maneno utakayoandika. Unaambia tengeneza picha ya mtu mmoja anaruka juu anataka kuzamia hewani. So vitu kama hivyo hapo. Sasa nikuonyesha kitu kingine hapo ni kwamba ukifungua hii application yako ya Visualization Video Maker ambayo iko Play Store, itakudai kitu kimoja. So itakudai, tuchukulie sasa, labda tuchukulie labda wewe unataka utengeneze visualization ya story kama hii. Utagusa hapa kwenye, yaani ukifungua mara ya kwanza itakuwa imekaa hapa, pameandikwa audio, hapa imeandikwa background, hapa imeandikwa preset text na matakataka mengine kama hayo hapo. So wewe inabidi uweke sauti unayoitaka ili icheze cheze. So mimi nitatafuta sauti yoyote ninayoitaka, labda sauti gani jamani? Oh. Sijui hata ni sauti gani niweke. Natafuta sauti yoyote ambayo inaeleweka. Labda nitafute hii, labda kuna sauti nyingi hapa. Kuna wimbo huu hapa. Nikiuplay, yani ukigusa tu unafika hapo, ukiplay utaona kuna hizi hapa. Unaona? So hii hapa ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili unaweza ukabadilisha background. Background yani unaweza ukaweka picha nyingine huku nyuma, labda ukaweka picha, labda ukaiclear. So background unaweza ka select image. Mimi nitakupa tu rough image yoyote, unaweka image yoyote ile, weka hata hii inakuwa background huko nyuma. Umeona sasa? Uzuri kama unaweza uka adjust, ukaipunguza mwanga, ukaiongeza. Yani ina vitu vingi sana, eh. Ukaiweka contrast, ukaifanya kitu kama hiki hapa, ukaisaturate, ukaipunguza saturation, vitu kama hivyo hapo. So kwenye background tumemalizana. So kwenye preset ni jinsi ya hama ma visualization atakavyoonekana. Kwa mfano ukiweka hivi, then badilisha, umeona? Then badilisha tena. Then badilisha tena. Ushaona? Then badilisha tena. Ushaona? Then badilisha tena. Yaani ni wewe tu jinsi unavyotaka kubadilisha. So kuna sehemu pia kuandika text hapa, unaweza kubadilisha text kwa jina lolote ile, ukaandika labda wimbo mzuri, kaandika tu hapa labda wimbo mzuri. Baada ya hapo ukapiga okay. Kuna vitu vya kubadilisha kama style, labda ukabadilisha font ikawa font nene, ukai bold, ukailaza na hivi na vile. Yeah, kwenye text hapo tumemalizana. So turudi nyuma tena labda kwenye baada ya kumaliza kila kitu unaenda kwenye ku create video, yani kwamba hii ndio video unayotaka mimi imeisha, una play, unaisikiliza kitu kama hicho hapo. Mimi ngoja nitoe background bwana, sio nzuri. Unaitoa background hapo, una clear, unaiacha kama hivi, umeona?
Makeke ya nini mama?
So ni rahisi sana. Hii application iko Play Store, na ukiona imekushinda kabisa Play Store, njoo Nitakupatia hii application. Andika kwenye comment hapo kwamba sasa naomba hii application ni rahisi sana. So baada ya hapo to export hii video, utagusa sehemu imeandikwa create video. Sasa hapo kuna option fulani. Gusa create video, utakuta kuna vitu vingi vingi hapa vipo vya kuchagua chagua. So mimi nakushauri uchague, ukigusa hapa kwenye estimated file size, hapa chini kwenye quality, ukigusa kitu cha juu zaidi, yani sema huku juu, huku ndo quality inakuwa nzuri, lakini pia video itakuwa kubwa. Kwa mfano nikiongeza hapa quality, umeona kuna namba zimeongezeka hapa, hii video itakuwa na MB nyingi. Nikipunguza hapa, kuna namba zimepungua, hii video itakuwa na MB chache. Sasa standard ambayo inafanya kazi vizuri ni hii hapa, ya 18 1280 720 720. Ukigusa tu hapo na inafanya kazi vizuri tu. So baada ya hapo una export video, unagusa hapa next, unagusa imeandikwa start, video yako inakuwa exported, kitu kama hicho hapo. So unagusa start, umeona? Sasa ukweli ni kwamba mimi siitaki, yani nimetengeneza tu sample wewe uielewe. Baada ya hapo itahesabu hapa, ikifika 100 manake video yako utaikuta kwenye mafaili. So mimi na cancel kwa sababu nilikuwa nakuelekezea tu wewe, hata sina kazi nayo. Baadhi ya video ambazo nimezitengeneza ndio hizi hapa. Ukifungua gallery ukaenda kwenye, zinaenda kwenye download. Ukaenda kwenye download utakuta baadhi ya video ambazo nimetengeneza, mfano wake ni hii hapa.
Katika kijiji kimoja cha Mwanga huko Tanga nchini Tanzania, alikuwepo mvulana mmoja aliyeitwa Kelvin.
Umeona sasa, hii ni very very easy way kutengeneza visualization kama hizo hapo. Eh bwana, sasa unahitaji kusubscribe. Mimi nakupatia ujanja kama huu. Bye bye, tukutane kwenye video ijayo.